Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
Good evening watazamaji, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya broad-based government. Kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Walidhani ya kwamba wakimuimpeach, walifurahia kumfanyia impeachment, walikuwa wanajua ya kwamba wamemalizana na Rigathi Gachagua, lakini sasa ndio wamekuja kugundua lile jambo ambalo walilianzisha sasa wameshindwa kulimaliza. Na Rigathi Gachagua tunapoelekea pale mwaka wa 2027 huenda akaiangusha hii serikali ya William Samoei Ruto. Kabla sija kufahamisha kwa kina mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa ambako shughuli zimesitishwa ghafla, wabunge wakaanza kutoa hotuba wakimjibu Rigathi Gachagua. Ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua leo kuna mambo fulani ambayo ameyazungumzia chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Tangu William Samoei Ruto aingie uongozini mwaka wa 2022 mpaka sasa hivi mwaka wa 2026, tunaweza kusema kwamba hiyo ni miaka 4. Na ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto amewafanyia? Je, huu utawala wa William Samoei Ruto ni wa kujivunia ama ni utawala ambao wananchi wanaujutia? Kwa kweli kuna mambo ambayo Rigathi Gachagua ameexpose, na haya mambo yameleta hali ya wasiwasi mpaka wabunge wa broad-based government, wabunge wa ODM pamoja na wa UDA wakalazimika kukimbia kwa haraka ili kumjibu Rigathi Gachagua. Lakini unashangaa mbona wanang'ang'ana kumjibu Rigathi Gachagua, kwa sababu mambo mengine ambayo Rigathi Gachagua anayazungumza ni ushahidi kabisa, wanaweza kumkamata na kumhoji kuhusiana na matamshi ambayo anayazungumza dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo ambayo anaendelea kuya expose. Lakini unaona hawawezi wakadhubutu, wao ndio serikali, mbona wanashinda wakimjibu Rigathi Gachagua? Kama wanaona Rigathi Gachagua amefanya makosa, basi wamchukulie hatua za kisheria, kama ni kumfikisha kwenye sheria kotini ama wamfikishe polisi, hivyo ndio inastahili kufanyika. Lakini unaona Rigathi Gachagua is becoming untouchable. Kusema tu atasema wakiwa kule nje, lakini ikifika ni mahali sasa pa kumchukulia Rigathi Gachagua hatua za kisheria, hapo hakuna mtu yote ambaye anajaribu. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa viongozi wa broad-based government wakizungumza siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa, wakimjibu former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua baada ya kuexpose kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa kweli Rigathi Gachagua anazijua siri mingi zaidi za hii serikali, na tunapoelekea pale mwaka wa 2027 atakuwa tu anazitoa moja baada ya nyingine. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Rigathi Gachagua is the same man who said that his disagreement with President Ruto began after President Ruto started engaging ODM and Raila Odinga. The same man today wants to tell us about ODM and Baba. Rigathi Gachagua is the man today telling us about General Ogolla. Is the same man who went to President Ruto and told him, don't appoint this man as the CDF, the Chief Defense Forces. He is a Luo, he is a mutineer, he can do a coup, he can remove this guy. The same guy today has the audacity to come and tell Kenyans about General Ogolla. You know, shame has no name. We have to give shame now the name of Rigathi Gachagua. We have to give the name of shame as Rigathi. If shame is to be given a name in this world, then we have to give it to Rigathi Gachagua. Rigathi. So, leader, Rigathi lacks empathy and remorse. He is dancing on the grave of a patriot and trying to make political capital out of the death of a statesman. Raila, Right Honorable Raila Amolo Odinga. May his soul continue resting in eternal peace. When Baba died and he was being buried in Bondo, all the leadership of this country Both in government and in opposition were present. Did you see anyone looking like Rigathi Gachagua there? Up to today, he has not even gone to the family of Raila to tell them pole. That's the same guy who wants to use Raila in his statements here and there. Bure kabisa. It is in public domain that it is Rigathi who made an attempt on Raila Odinga's life during the 2023 demonstrations when he instructed security officers to aim at him. To date, he has never mourned Raila. It's a fact he hated Raila with a passion. In fact, now, he has transferred the hate to me. The other day I was traveling with him in the same plane, British Airways from London. He refused to greet me. He refused. I told him, how are you, Mheshimiwa? No, don't greet me. I told him, what have I done? No, don't greet me. His wife Dorcas greeted me. Told me, no, no, just sit down. So that is the man we are discussing here in Kenya. You know, the opposition in this country has been reduced to the level of Rigathi Gachagua. It's very so. We are in a very sorry and sad state of affairs in this country. Look at the kind of opposition we used to have in this country. And look at the garbage today we are listening to as opposition. Filthy. Talking about communities, ukabila, tribalism, shares.
Rigathi is one person who lacks any iota of integrity. He is heartless, reckless, careless, and malicious. Is in the same fellow who demanded 10 billion shillings to fix Mount Kenya politics, the same man speaking today and intimidating every other leader he turns to. The tribal tyrant that he is, is running from his own ugly shadow and is casting aspersions on other leaders while being very unpatriotic. In his life, he has never spoken hope nor shared any vision on how to move Kenya forward. In his narrow world, he does not see the cancer patient getting treatment from SHA, including those right from his village in Mathira constituency. This man and his cabal will never be happy seeing a boda boda rider or a mama mboga living a dignified livelihood in a two-bedroom apartment, courtesy of the affordable housing program, which unfortunately Rigathi Gachagua was part of the team that crafted the plan that we sold to the people of Kenya, which in our manifesto came up with this affordable housing program.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa viongozi wa ODM pamoja na viongozi wa UDA kutoka kule kwenye bunge la kitaifa. Yaani kila kitu leo kimesimama, kwanza watoke nje wamuaddress Rigathi Gachagua, wamjibu Rigathi Gachagua kuhusiana na mambo ambayo ameyasema dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini hilo halijabadilisha jambo lolote. Unajua sasa hivi Wakenya ni kama wamejenga imani yao na Rigathi Gachagua kuliko kiongozi yoyote ambaye anazungumza ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Sio mara moja, watazamaji wangu, na sio mara mbili. Tumekuwa tukiona vile ambavyo Rigathi Gachagua ana expose mambo ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na baadaye Wakenya wakifuatilia wanakuja kugundua kwamba ilikuwa ni ukweli. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, unaona Rigathi Gachagua bado anazidi kuwa kipenzi cha wananchi. Rigathi Gachagua anazidi kupendwa, hata hawa wakisema nini, ujue ya kwamba sasa hivi one term movement is becoming unstoppable. Nobody is trusting this government. Hakuna mtu anamwamini William Samoei Ruto, hakuna mtu anaamini UDA ama viongozi wa UDA. Hata bado wakiungana na ODM watengeneze broad based government, nothing is beating Rigathi Gachagua. Yani hawamwezi Rigathi Gachagua, watazamaji wangu. Nimewaelezea kwamba walidhani ya kwamba ilikuwa ni rahisi. Walisherekea wakasema ya kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ni mtu wa mkabila, wakasema ya kwamba Rigathi Gachagua alichukua mali za ndugu yake, wakamwekelea tu makosa mingi na wakamfanyia impeachment, lakini sasa ndio wameanza kujutia, na kuna wengi hata wale ambao walishiriki kwenye hiyo impeachment ya Rigathi Gachagua sasa wameanza kunyenyekea na kuelekea kule Wamunyoro, kule DCP. Wakati umefika, watazamaji wangu, na nimekuelezea kila mara ya kwamba pale 2027 what matters sio mambo na chama, what matters ni vile ambavyo utaenda pale ground uanze kunyenyekea kwa wananchi waweze kukukubali. Na kipindi hiki tunaona ya kwamba DCP kwa kweli imejenga umaarufu wake, Imejenga jina lake na ni chama ambacho, watazamaji wangu, huenda kikampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu sana, kikampatia William Samoei Ruto competition kubwa. Hata William Samoei Ruto akiwa ameungana na ODM, bado unaona hapa kwa Rigathi Gachagua hawawezi wakatoboa. Sio rahisi, watazamaji wangu. Rigathi Gachagua amepiga mahesabu kweli kweli na anajua pale 2027 atapambana juu chini ili kuhakikisha kwamba the alternative government imeweza kuingia uongozini ama the United Opposition imeweza kuingia ofisini. Sasa hivi ni kipindi kigumu sana kwa William Samoei Ruto. Unaona kuna movement ya one term ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua, kuna movement ya one term ya Linda Mwananchi. Ukienda kwenye upande wa Kalonzo Musyoka hali ni hiyo hiyo. Ukienda kwenye upande wa Malala kule upande wa Kakamega hali ni hiyo hiyo. So unaona pale 2027, watazamaji wangu, sijui ni mbinu gani ambayo hawa viongozi wataitumia ili waweze kurudisha imani yao kwa wananchi. Ground inaendelea kushift kila uchao, na sijui ni lipi ambalo wanaweza kulisema dhidi ya Rigathi Gachagua sasa hivi wananchi waweze kuwasikiza. They already saw what happened to Rigathi Gachagua, waliona vile ambavyo alifanyiwa mambo ya aibu, akafurushwa ndani ya serikali, na sasa hata wakisema nini, hao hao ndio waliweza kumfurusha, walimuondoa ndani ya serikali. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi ama mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kujawa na wasiwasi, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea kuwa exposed na Rigathi Gachagua yanazidi kuleta sifa mbaya kwa serikali ya William Samoei Ruto, yanaendelea kuleta sifa mbaya kwa UDA, na hivyo ndivyo wananchi nao wanaendelea kujiondoa kwenye upande wa serikali, kutosupport mambo ya two term, kutosupport UDA pale ground tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wabunge zaidi wanaendelea kuhama kutoka kwenye upande wa UDA na wanajiunga na Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, is the next Raila Amolo Odinga, na hata anaweza kuwa zaidi ya Raila Amolo Odinga. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.